Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain, amma ba'd. Tunaleta somo mwanzo wa elimu na mwisho wa elimu. Mwanzo wa elimu na mwisho wa elimu. Kwa maana gani? Kwa maana tujipime, kila mmoja ameichukua elimu tokea mwanzo mpaka mwisho. Mwanzo wa elimu na mwisho wa elimu. Sufyanu rahmatullahi alaihi anasema, anasimulia, anasema awwalul ilmi, mwanzo wa mtu kupata elimu, mwanzo wa mtu kupata elimu, al-inswatu, ni mtu kuwa na ukimya wa kutosha. Al-inswatu ni mtu kuwa na ukimya wa kutosha. Tunazungumzia mwanzo wa elimu mpaka mwisho wa elimu. Watu wengi wanajua mwanzo wa elimu ni kwenda shule. Hapana. Mwanzo wa elimu al-inswatu ni kuwa na tabia ya kuwa na ukimya. Mtu ambaye si mwenye maneno mengi mengi, isipokuwa labda awe anafundisha au anafanya nasaha, anaweza akawa na maneno mengi, lakini mtu hatakiwi kuwa na maneno mengi. Mtu hatakiwi awe na kimya kingi kuliko maneno mengi. Sisi leo tuna maneno mengi kuliko kimya kingi. Kwa hiyo ukimwona mtu amekuwa ni mkimya, ujue huyo tayari kaishaingia kwenye elimu. Al-inswatu, kunyamaza. Jipime wewe na mimi tujipime, ni watu wenye kimya kingi au ni watu wenye talanta nyingi? Hiyo ni ya kwanza. Huo ndio mwanzo wa kwanza. Ya pili, thumma al-istimaa, kisha usikivu wa makini. Thumma al-istimaa, kisha usikivu wa makini. Si tulivyo tunaposikiliza haya madarisi, ni wasikilizaji makini? Kwa sababu leo mtu anasikiliza darasa hili, ukimuuliza alichoelewa, anakwambia Sheikh, mimi nimekuelewa bana, mimi huwa nakuelewa sana bana, kwa sababu unafafanua vizuri. Al-istimaa, usikilizaji wa makini. Ni lazima tuwe na umakini tunaposikiliza mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au tuwe makini tunaposikiliza maneno ya watu wanapoongea. Kama leo kuna sakata nchini kwetu la bandari, tuna usikivu wa makini au tuna usikivu wa ushabiki? Na hapa ndipo ambapo huwa panaleta matatizo kati ya baadhi ya mashekhe, huyu anasema na huyu anasema, kwa sababu huyu si makini kumsikiza huyu na huyu si makini kumsikiza huyu, unakuta wanazuzania jambo dogo kabisa. Kwa hiyo mwanzo wa elimu, mtu ambapo anapoanza kupatia elimu kabisa, ni kuwa na kimya cha kutosha, uwe na tabia ya kuwa na kimya. Hatua ya pili ni usikivu wa makini, al-istima thumma istima, usikivu wa makini. Alafu thumma al-hifdhu, kisha kuelewa na kuhifadhi kile unachosikiliza. Kuelewa na kuhifadhi kile ambacho umesikiliza. Tuna uelewa wa kutosha? Ni lazima tuwe ni watu wenye kuelewa. Alhifdhu, hifdhu manake sio kuhifadhi tu, hifdhu manake ni alfiqhi pia, kuelewa. Si vizuri kusoma masura mengi, kusoma ibara nyingi. Vizuri ni kusoma ibara chache utakayoweza kuielewa vizuri. Kwa hiyo hii ni hatua ya tatu. Ukiwa na ukimya wa kutosha, Ukawa na usikivu wa makini, ukawa unaelewa vizuri ibara zile, ukazielewa vizuri ibara. Hii ni hatua ya tatu ya kwamba umeshafikia kiasi cha kuwa na elimu. Alafu thumma al-amalu bih, kisha kuifanyia kazi hiyo elimu. Hiyo ni hatua ya nne. Ukiwa na elimu uifanyie kazi. Ukisikia nyiradi zinafundishwa usiziache hewani, uzifanyie kazi. Sasa hivi tuko katika masiku bora katika mwezi huu wa Dhulhijja, basi tufanyie kazi ya leo tunasikiza kwa mashehe wetu wanaeleza ubora wa masiku haya, tusiache. Thumma al-amalu bi, kisha kufanyia kazi kile ulichojifundisha. Alafu thumma nashri, alafu kisha ukifundishe kwa wenzako, ukigawe kwa wenzako. Kwa hiyo hata kama unaposikia madarasa yetu haya, kuna mawili unaweza kuyachukua na wewe ukayafundisha, au ukayachukua ukawapa watu wengine ukawarushia pia, utakuwa pia umefanya hatua katika hatua za elimu. Kwa hiyo hatua hizi elimu ziko tano. Al-insatu ni ukimya mwingi katika maisha yako, thumma istimaa, kisha usikilizaji wa makini, thumma alhifdhi, kisha uelewe kile ulichosoma na ukihifadhi, thumma alamal bi, kisha ukifanyie kazi, thumma nashri, alafu kisha na wewe uwape watu wengine. Na hiyo sio lazima shekhe wewe na maelimu mengi, hapana. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nifikishieni kwa watu, hata kama una aya moja, hata kama una kitabu chako kimoja cha Safina umekielewa vizuri, wafundishe wenzako ibara zilizomo. Hata kama umesoma ibara wanaolipwa mara mbili ni watu hivi, wafikishie wenzako ili na wao wajitahidi kuingia katika watu watakaolipwa mara mbili. Kwa hiyo nilikuwa nazungumzia jinsi gani hatua za elimu zilivyo. Watu wengi wanajua hatua ya elimu ni kusoma mpaka ukishapata degree, umemaliza degree ya kwanza, ya pili, sio kadha kadha. Kama una madigrii yako lakini bado elimu yako huwezi kuisambaza kwa wenzako, wewe hujafika kwenye hatua ya kusoma. Kama una elimu yako hauishughuliki katika mambo ya kheri, unaifanyia gushi, wewe hujafika katika hatua za kusoma na kuelewa. Kama una elimu yako uifanyia amali, bado hujafika katika mahala. Kwa hiyo nitaka nilete hatua za elimu. Somo letu linaishia hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.